Maji hayo yakijiri ni kwamba huku Wakenya wengi wakifurahia kuimarika kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani katika siku za hivi majuzi, kwa wafanyabiashara wengi wanaouza bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje ni changamoto, ikizingatiwa kwamba waliagiza bidhaa kwa bei ghali wakati huo. Hata hivyo, mtazamaji, anavyoripoti mwanahabari wetu Martin Mwangi ni kwamba kuna matumaini kwamba mazingira ya biashara yataimarika katika siku zijazo.
Kuimarika kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani ni afueni, ila kuna changamoto kwa walioagiza bidhaa za nje wakati bei ilikuwa ghali.
Tuko na mizigo na tuko na mali tulinunua wakati dola iko juu, na saa hii tukilinganisha na saa hii, saa hii dola imeshuka, so ni kumaanisha hizo vitu tulinunua bei kali, na lazima pia tuchunge mwananchi.
This has brought a lot of contradiction, because when the customer comes to buy and you tell him that these goods came when the dollar was high, they are asking you, "High? What do you mean about the dollar?"
Hata hivyo, iwapo shilingi itazidi kuimarika, gharama ya biashara itapungua.
We do want the dollar to stabilize and most probably at a hard rate. By then we'll be able to control our prices and we'll be able to make profits.
Katika mkutano na wafanyabiashara Nyamakima, katikati mwa jiji la Nairobi, kamati ya bajeti iliahidi suluhu ya kudumu.
Tuliona ya kwamba ile maneno inafanya shilingi ya Kenya i lose value ni kwa sababu tuko na vitu mingi tunatoa nje kuliko zile tunapeleka nje, na tuna kitu tunafanya ya kwanza inaitwa import substitution. Iko bidhaa mingi tunaweza kuuza hapa ambazo tunatoa nje.
Kinachosubiriwa ni athari za hali hii kwa uchumi nchini. Martin Mwangi, NTV.